Hili la miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi, moja kati ya vyama vikongwe barani Afrika. Naam, karibu.
Asante sana Asha.
Tumesikia mengi yakitajwa mafanikio na nguvu ya kuiunganisha chama cha TANU pamoja na ASP ambayo imezaliwa CCM, ndio tumeona mafanikio haya. Nini ambacho nataka kusema ama anachoendelea kujivunia mpaka hivi sasa miaka 45?
Umezungumzia historia TANU na ASP. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan amemzungumzia Mzee Alhaji Aboud Jumbe. Sasa ilikuwa waliofuatilia kwenye vitabu imeandikwa kwamba mwaka 76 77 ilifanyika kitaifa pale Iringa, na ndipo tetesi za kuzaliwa kwa chama kipya ilianza hapo. Manake Mzee Jumbe alisema zitakuwa ndo 77 za mwisho. Kama ni za mwisho, kuna kitu gani kinakuja mwaka unaofuatia? Sasa ikawa 77 tarehe 5 mwezi wa pili. Mimi Asha nilikuwa na miaka 9 pale Ilala Bomani tulishuhudia jioni ile.
77
77 nilikuwa miaka 9 Bomani pale. Kitaifa ilifanyika Zanzibar uwanja wa Amani, lakini bara hapa pale Bomani kulikuwa na sherehe hizo za kushusha bendera ya TANU na kupandishwa bendera ya CCM. Kulikuwa na kwaya ya Mzee Makongoro nakumbuka mpaka leo hii, lakini ilikuwa ni wakati tulikuwa watoto tukiwa na matumaini makubwa ya baadaye. Sasa basi Chama cha Mapinduzi kihistoria kimepitia misukosuko mingi. Wengine wanaweza kadhani ni chama ambacho kimekuwa madarakani katika hali tu ya utulivu. Mwaka ule wa 77 Jumuiya ya Afrika Mashariki ilivunjika. Mwaka 78 79 kukawa na vita vya Kagera. Yote hayo yalipelekea chama kushika nchi kilisi matatizo pia ya balaa la njaa miaka mitatu iliyopita. Kwa hiyo ni Chama cha Mapinduzi kiliopitia misukosuko mingi, lakini kimeweza kumudu kuiongoza nchi, kushinda vita vya Kagera, lakini kuipitisha katika mabadiliko ya kiuchumi. Wakati huo mabadiliko ya kiuchumi pamoja na sera za Benki ya Dunia za mabadiliko ya kiuchumi. Yote hayo yalikuwa mitihani mikubwa kwa Tanzania ambayo Chama cha Mapinduzi imepitia.
Na sasa tunazungumza mafanikio zaidi. Umetaja changamoto mbalimbali katika historia hiyo, na hebu tuangalie uwepo wa vyama vingi umesaidia vipi kukiimarisha tena chama hiki, ukiacha hayo mabadiliko mengine ya kiuchumi na kadhalika. Uwepo wa vyama vingi umesaidia vipi kuimarisha Chama cha Mapinduzi?
Tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 92 ndio mfumo wa vyama vingi urudi tena kwa mara ya pili baada ya kuvunjwa mwaka 64. Vyama vingi vimekuwa kioo pia kwa Chama cha Mapinduzi. Wakati huo vyama vya upinzani vimekuwa vikifuata yale ambayo yanafanyika katika Chama cha Mapinduzi. Jambo linalofanyika na Chama cha Mapinduzi limekuwa pia likiangaliwa na vyama vya upinzani. Lakini kwa vyama vya ukombozi katika nchi za Kiafrika wameiga yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi. Mimi nadhani kwa mtazamo wangu vyama vya upinzani Tanzania vinapaswa vije na mbadala ambao haiwezi ikawa kopi nakala ya Chama cha Mapinduzi. Inawapa tabu sasa wao kupata kura kwa sababu wanafanana sana na Chama cha Mapinduzi kwenye miundo yao. Sasa inahusu itikadi. Chama cha Mapinduzi kimejipambanua tangu kuzaliwa kwa chama kwangu TANU mpaka CCM kuwa na sera ya ujamaa na kujitegemea, mipango ya kuelekea watu wa vijijini, electoral base, yani ngome ya uchaguzi ya kupiga kura wa Chama cha Mapinduzi iko vijijini. Vyama vingi vya upinzani havijafika vijijini, kwa hiyo vinapaswa pia kujipambanua kuwafikia wananchi. Na chama imara cha Mapinduzi inatakiwa kitokane pia na upinzani imara.
Kwa hiyo hivyo vyama vya siasa vinashindwa kuimarika kutokana na hizo sera ambazo unasema kwamba wanakopi.
Intra-party democracy, yani demokrasia ndani ya vyama imekuwa ni changamoto pia kwa vyama vya upinzani. Chama ni watu na wanachama, si mtu. Kwa hiyo kumekuwa na vyama, bahati mbaya sio vyote, lakini vimekuwa vyama mtu. Kwa hiyo kitu ambacho kinaipa nguvu sana Chama cha Mapinduzi ni kwamba ni chama kinazungumzia viongozi na ina jeshi kubwa la viongozi na wanachama wengi. Tunawanazungumzia sasa kwenda kiteknolojia zaidi. Kwa hiyo kuna mengi ya kuigwa kwa vyama vingine ili vije kuwa imara zaidi na viweze kuja kuchangia maendeleo ya nchi, kwa sababu vinahitajika pia.
Kwa hiyo rasilimali watu inaingia hapo.
Bila shaka yote.
Na umetaja hapa masuala ya teknolojia, ni hapo ambapo nilikuwa nataka kuja pia. Kwa kiasi gani masuala ya mabadiliko haya ya sayansi na teknolojia inakiwezesha chama sasa kufuatilia mifumo yake, kwa maana ya miradi kwa wale ambao labda ni wabadhilifu wa mali za umma?
Hakika ni njia pekee ambayo inaweza ikasaidia kudhibiti mapato na matumizi, lakini kujua chama kina wanachama ngapi, kiasi gani kinaingizwa kupitia ada. Ni teknolojia ambayo inaweza ikawasaidia pia kujua wanachama hao ni kina nani. Mimi nadhani hilo linaweza likasaidia Chama cha Mapinduzi. Kimenufaisha vyama vingi vya ukombozi kusini mwa Afrika ambavyo sasa hivi vimepata maeneo katika Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi kuwekeza. Kwa hiyo nacho kinatakiwa kiangalie uwekezaji hata nje ya mipaka ya Tanzania, kwa maana katika zile nchi ambazo Chama cha Mapinduzi ilisaidia Vyama vya ukombozi vya nchi hizo. Lakini kingine, Asha, Chama cha Mapinduzi kimerisi mambo mazuri kabisa kutokea TANU. Kwa mfano, TANU ilijikita sana kwenye maeneo matatu: elimu kwa watu raia, lakini pia masuala ya ujuzi kwa wananchi, lakini masuala ya maendeleo vijijini. Kwa hiyo unaona kabisa vyuo vya maendeleo ya wananchi vilianzishwa 75, ni mawazo ya Mwalimu ambayo leo si wengi wenye kuvifahamu, lakini ni moja ya urithi ambao CCM inatakiwa iangalie. Leo vijana wengi vijijini hawawezi hata kwenda pengine VETA, lakini wanaweza kwenda kwenye vyuo vya maendeleo ya wananchi. Niko huko pia Rais amezungumzia hata wanaokatishwa masomo wanaweza kwenda kupata ujuzi na kuna taasisi ya elimu ya watu wazima. Vitu vyote hivi ni urithi unaotokana na chama kilichopita. Lazima vizingatiwe kwamba vilikuwepo na wao wanatakiwa waviimarishe.
Na kwa sasa hiyo miaka 45 tunasherehekea, kuna miaka mingine zaidi inakuja, na unajua kuna masuala ya kubadilika pia kwa demokrasia, na tunajua CCM ni taasisi kubwa sana ya kisiasa barani Afrika. Nini ambacho inapaswa kufanya hivi sasa ikivuka miaka 45 ijayo?
Kujipambanua kiitikadi. Leo pia tunazungumzia miaka 55 ya Azimio la Arusha inahusu itikadi. CCM lazima irudi kwenye roho yake, back to soul, yani roho yake ya kuanzishwa kwake, mazumuni yake. Lakini ufisadi, rushwa ni vitu ambavyo vinawakera watu wengi. CCM au TANU tangu wakati ule ilikuwa ni kimbilio la wanyonge. Ikipoteza mwelekeo huo, tunaona ANC ikipata tabu sasa hivi kutokana na baadhi ya viongozi wake kuwa ni watu wenye kuendekeza rushwa na ufisadi. Hilo linaweza likawa anguko la CCM kama watashindwa kusimamia.
Naam, nikushukuru sana Maggid Mjengwa kwa machache haya ambayo tumejadili katika miaka hii ya 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi hii leo ikiwa imetimia. Nikushukuru sana.
Asante sana Asha. Asante.
Naam, mtazamaji wa TBC1.